Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako kwa neema ya Mungu kuna somo muhimu ambao naamini leo itakusaidia. Ni somo kuhusu usomaji wa Biblia ambao utakuletea manufaa. Ukisoma hivi Biblia utapata manufaa makubwa sana. Watu wengi sasa wanajikuta wanakosa nafasi ya kusoma Biblia, sio kwa sababu hawana muda, ila ni kwa sababu mara nyingi hatufahamu ni kwa nini tunahitaji kusoma Biblia mara kwa mara. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tunasoma Biblia kwa sababu ambazo si sahihi. Mwisho wa siku tunakosa motivation au tunakosa msukumo wa kutufanya tusome Biblia. Kwa hiyo kujua msukumo sahihi wa kusoma maandiko matakatifu utakufanya uweze kusoma Biblia sana hata kama huna nafasi. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana linaloweza kukusaidia. Sasa tuangalie kwa nini unahitaji kusoma Biblia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo Yesu wakati anamjibu shetani alipomjaribu kugeuza mawe kuwa mkate, aliambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo neno linakuwa ni chakula kwa mtu kuweza kuishi. Lakini ngoja nikuelezee fungu hili vizuri kwa kutumia fungu lingine. Fungu hili Yeremia 15 mstari wa 16 inasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Kwa Biblia inatuonyesha ya kwamba neno la Mungu ni chakula. Yeremia inasema maneno yako yalionekana nami nikayala. Kwa hiyo unaposoma Biblia kama chakula itakuletea faida kuliko unaposoma kama tu njia ya kuelewa, kwa sababu kuna ile kusoma tu nitimize wajibu, maana yake ni kusoma bila kujua unachokisoma kinakwenda wapi. Lakini kuna kusoma kama chakula. Ni wasomaji wawili tofauti. Msomaji wa kutimiza tu wajibu, ni kweli atapata kitu fulani, lakini haitamsaidia ikiwa hatojua ya kwamba anachotakiwa kufanya kinakwenda wapi. Mfano, twende kitabu cha Wakorinto wa pili 4:16-18. Nataka tusome mafungu haya alafu naamini yatakusaidia kupiga hatua katika usomaji wako wa maandiko matakatifu. Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki zetu nyepesi iliyo ya muda kitambo yatufanyia utukufu wa milele uzidie kuwa mwingi sana, tusiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Okay. Sasa concept naichukua hapa. Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo binadamu ana utu wa ndani na utu wa nje. Yesu anaposema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno katika kinywa cha Mungu, maanake ni huyu mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani chakula chake ni neno la Mungu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, fungu hili naamini tunalifahamu, sema tumfanye mtu kwa sura yetu. Unaona? Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu kwa jinsi ya ndani, kwa sababu kitabu cha Yohana tunafahamu kina Yohana sura ya 4 inazungumzia habari ya Mungu ni roho, nao mwabudu wamepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana hiyo sasa, rafiki yangu, kama Mungu ni roho na umeumbwa kwa mfano wa Mungu, maana yake asili yako ya ndani ndiyo inafanana na Mungu. Ndiyo anasema ndiyo inafanana na Mungu kwa ndani, si ndio? Sasa sitaki kwenda zaidi kwingine, lakini asili yako ya ndani sura yake ni Mungu. Kwa hiyo anaishi kwa nini? Anaishi na kile kilichotoka kwa Mungu, kwa sababu asili yake ni ya Mungu. Kwa hiyo utu wako wa ndani asili yake ni ya Mungu. Kwa hiyo utu wa ndani, kwa sababu asili yake ni ya Mungu, unahitaji chakula ambacho chakula chake ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakula chakula, vyakula vya nje, tunalisha utu wa nje, tupate nguvu, tupate maprotini, tupate mavitamini, tupate minerals za kutusaidia kwenye kila kitu, tuweze kuona, tuweze kumove na mambo mengi, tuweze kufikiri, vyote vinahusika na nje. Lakini mtu wa ndani vile vile naye anahitaji kila neno. Ukikumbuka hapa anasema mwanadamu hataishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa kila neno. Maanake anahitaji neno kwa maneno ya Mungu mengi, kwa kila neno la Mungu linahitajika kwa ajili ya maisha yake.
Ukamilifu wetu unatoka katika neno la Mungu. Rafiki yangu, elewa kwa nini unahitaji kusoma Biblia, alafu isome kama chakula. Wakati unapochukua Biblia kusoma, jua unamlisha mtu wako wa ndani. Itakusaidia kwenye usomaji wa maandiko matakatifu. Elewa kwa nini unasoma Biblia, kwa nini unahitaji kusoma Biblia, kwa nini unahitaji kutumia muda wako mwingi kusoma maandiko matakatifu. Jua kabisa ya kwamba unalisha utu wako wa ndani. Kwa maana hiyo, wakati wa kusoma Biblia unahitaji utulivu. Hata kama uko busy, jua tu utu unaoshughulika ni utu wako wa nje. Ndio unaoshughulika, unaopatia ugali, unaopatia wali, mahindi na kadhalika, unaulisha. Lakini kumbuka, maisha yako yote hayategemei mtu wa nje, yanategemea mtu wa ndani. Ndio maana tumesoma kwenye Wakorinto, anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya nini? Ni vya milele. Kwa hiyo angalia, unalisha zaidi kitu cha nini? Cha nje, lakini kitu cha ndani unashindwa kukilisha. Ukweli iko hivi, maisha ni ya kiroho. Kuna statement moja nasema life is spiritual. Chochote unachokiona kuna power behind ambayo inaongoza kila kitu, kwa sababu sisi wanadamu tulivyowekwa hapa ni tofauti na mbwa na kuku. Sisi tumewekwa kama watawala. Kwa maana hiyo tuko zaidi ya wanyama, kwa sababu sisi tuna asili ya mwili na asili ya roho, na inayo control vitu vingi ni ya roho. Kwa maana hiyo nikiwa na nguvu kidogo, na nguvu yangu inatoka kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo tafuta muda usome Biblia kama chakula. Unapoisoma isome kama chakula. Ukweli wakikwambia una tatizo la macho, si ndio? Unahitaji kula labda makaroti mengi, mboga za majani nyingi. Ukweli hutakula mara moja, utakula zaidi ya mara moja. Utakula leo, utakula kesho, kwa sababu unajua unahitajika. Kwa neno la Mungu pia ni chakula ambacho unahitaji kukila mara nyingi. Unaweza kuwa na changamoto ya imani, unahitaji kula leo mafungo yanahusu imani, kesho mafungo yanahusu imani, kwa sababu hiyo sehemu yako ya mwili, ya sehemu yako ya roho inahitaji imani na upungufu. Kwa hiyo naelewa application ya Biblia ni kubwa sana kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu tu tunataka kuishi kwa muda mchache, kwa sababu tumekufa kiroho, tumezaliwa tumefarakana na Mungu. Kwa maana hiyo mitazamo yote mingi tunayozaliwa nayo sio ya milele, ni ya hapa. Kwa hiyo si kanuni yetu halisi. Yaani we are, naweza nikasema hivi ya kwamba by default sisi ni kama tumezaliwa tumesetiwa kuishi muda mfupi. Kwa hiyo tunazaliwa huku tunaona mambo ya sasa ndio tunayoyahitaji. Kwenda kinyume na kanuni ya kawaida ya mambo ya sasa sio asili yetu, in fact, katika utu wetu wa nje. Lakini tunahitajika kwenda contrary nayo kwa kula neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni la milele. Kwa maana tunapokula neno la Mungu ambalo ni la milele, na sisi pia tutaishi milele kwa sababu tunaishi kwake. Asante kwa sababu ninaamini tangu leo utaseti muda wako wa kusoma maandiko matakatifu. Utakapoyasoma kama chakula cha roho yako. Chakula cha roho kinapita kwenye akili. Haujasoma kama ninasoma tu, lakini lazima akili yangu ifungue kila, kwa sababu inapita kwenye akili. Inaenda kwenye akili ya ndani, wengine ita subconscious mind. Hapo kuna vitu vinavyotokea ambavyo vingi viko katika utawala wa Mungu. Kwa sasa ndugu yangu, unahitaji kusoma Biblia. Soma Biblia kama chakula, utaona matokeo yake tangu leo na siku nyingine zote. Ikiwa umependa video hii, basi kumbuka kusubscribe, kushare na marafiki, unaweza ukashare kama audio, na naamini inaweza kumsaidia mtu. Share kama video, whatever you can, ili watu waanze kurudi kwenye maandiko matakatifu. Tunakuwa dhaifu sana kwa sababu hatusomi Biblia, na wengine tunasoma bila kujua tunasoma ili iweje, kwa sababu tunaogopa. Usisome kwa sababu unaogopa, soma kwa sababu ni chakula chako. Kula chakula cha Mungu. Mungu akubariki. Kumbuka kusubscribe pia. Nakutakia siku njema. Amen.